History ya yes, tunasoma na huku nje hakuna job, si ndio? Hiyo tunajua, hiyo bravo, unajua vizuri tu kweli, unasikia tu huku nje hawana job. Wewe kaa youth, nini unafanya different? Nini unafanya different? So kazi ni utafuta tu, unataka kusema ati ni employer nitafute job. Achana hiyo mentality, job itakupata huko mbele.
Wow, thank you Jesus. Welcome guys to another episode. Yeah, thank you Jesus. Leo nikiwa nimekuja huku hivi Nyayo Gardens, nimepatana na hapa hivi na my youths, my generation. So tungependa each one of us tuweze kuintroduce ourselves, ndio tuweze kujuana kweli. So tutaanza on our right, ile pande yangu.
Okay, I'm Frank. Currently a student at Kabarak University, doing a Bachelor of Commerce, Finance option.
Okay, I'm Tracy, taking a Bachelor in Commerce, Finance option.
I'm Naomi, taking finance, BCom finance option, niko Egerton.
Okay, I'm Patrick, currently doing economic and mathematics at Kabarak and a future financial analyst.
Oh, I'm a Maina, a student at Taita Taveta University, where I partake Bachelor of Commerce, Finance option.
My name is Kevin. I'm a Kabarak University student, but actually I'm finishing my course. I'm taking finance, and I'm also an expert in investment.
Wow, God is good. Hapa hivi nimesikia watu wanafanya tu finance, finance, finance eh. So tukianza sasa huko. So hiyo course yenye unadu ni vision gani uko nayo ama tuseme kama sisi mayouths kama venye saizi unapata watu wanasoma but hakuna makazi huku hivi nje nini, so wewe uko na plan gani na your course?
Okay, so unajua finance ni kitu wide, ni kitu broad sana, iko na branches mingi. Ukifanya finance, kuna wase wa finance and banking, wa finance and investments, kuna wase tu wa applied finance na ni mingi tu unaweza fanya fanya. Lakini basically sasa tukisoma, ufai kuwa unasoma ukiwa na aim upate employment. Jenyewe unaona saizi employment ni ngori. Hata umesikia Deputy President juzi akisema hakuna kazi Kenya, kazi yenyewe ni ya mjengo, hiyo yenyewe wanafanya ya wapitisha bill, waende wafanye mjengo sijui nini. Kwa sababu ukisoma wewe kama mwanafunzi si lazima ukuwe eti finance peke yake. Wewe tu aim soma kitu ikupatie tu knowledge, ujue tu inaweza kusaidia in the future. Kuwa tuna papers, lakini pia ujitume kimwanaume huku nje. In case one day opportunity ikitokea yenye inahitaji mapepa zako ikusaidie. Lakini mimi kufanya finance actually sio about employment sana. Ni nataka kuelewa vile pesa ina move. Yeah, money market vitu kama hizo uelewe about investments kiasi kiasi, because mimi hadi in some few years zinakuja. Of course naweza anza kama employee, lakini in the next few years zinakuja sioni kama naweza survive in employment juu unajua sisi tunapiga hesabu za mbali, unataka kutajirika nini, employment haiwezi kupea do, so lazima ujitume kimwanaume, uinvest, alafu from there God pia kuhelp.
Hapo ni kweli kabisa. Na pia tunaona pia kuna some ladies huku hivi nje ambao tunapata time yenye enda ku approach a lady unasikia huyu this lady akona hata venye anaongea akona some higher education, but unapata ile time yenye anatoka huku hivi nje apati job, so kitu yenye anaweza fanya ni kuingia maybe kwa anatafuta sponsorship, watu wenye wanaitwa wababa. So ladies, watu kaa nyinyi, so tunaweza taka mtuambie mbona unacheka? So tungependa mtuambie mbona some ladies wana reason hivyo haraka, like wanataka pesa ya haraka badala endelee kuendelea na courses zao.
Oh. Okay, for me, I don't, but sir, sionangi, anyway, maybe for them. Okay. Sijui. Then for money, like, most wenye wanatoka venye tuseme inategemea familia yenye wanatoka.
Capital na kuanzisha biashara yenye anataka.
Yeah.
Unaona hiyo biashara kubwa anataka?
Kwa nini?
Unaona hiyo biashara kubwa anataka? Sema unataka kuanzisha nini biashara? Uko na idea, bravo, uko na idea. Sema tu kweli.
Na idea ama youth tuko na idea, kila mtu ako na idea. Bro, pesa ndo hauna, hiyo starting capital ndo hauna. Unashangaa hii pesa natoa wapi? Na hapo hivi maybe kuna mtu anakuofa hiyo the starting capital. Utafanya nini? Hadi ukiwa mwanaume, hadi wewe ukiwa mwanaume, tuongee tu kweli. Honestly speaking, hadi ukiwa mwanaume, tuongee kweli, mtu akwambie mimi nakupatia capital ya kuanzisha tu biashara unataka. Hiyo biashara unataka. Huwezi kataa. Utachukua pesa within time, ni kaa contract. Within time, within a period of time, maybe like a year ama 2 years, unarudisha biashara yako. Hakuna msi atakuja kukwambia ati ulianzisha hii pesa, hii biashara yako na pesa ya haramu, hata ama pesa ya ulipata sponsor. Unaweza hiyo time sana wewe utapata pesa yako. Kila mtu anataka kuwa na wewe juu sasa uko na pesa. Hawataki kutambua kwenye ulitoa hiyo pesa. So hapa ni starting capital. The main point is starting capital. Na hiyo ndo tunataka.